Na kero yangu hii ni mamangu mzazi ameituma. Amenituma kuweza kufika hapa kukuona. Anaumwa na ni kipofu, alafu ni mjane. Mama yangu mzazi alikuwa na mpangaji ambaye aliweza kuishi naye zaidi ya miaka 10. Mpangaji huyo alimpa notisi baada ya kuona tumetengenezewa barabara nzuri, atoke pale barabarani tuweze kutengeneza mazingira yawe mazuri. Baada ya hapo tulimpa notisi ya miezi 3, akagoma. Alipogoma tukaanza hatua mbalimbali. Tulianza na mwenyekiti wa balozi wa nyumba 10 10 Martin Manyo, akagoma. Tukaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji Mama Prince, akagoma. Tukaenda mwenyekiti wa kijiji Ratiba Karongo, akagoma. Tukaenda kwa mwenyekiti wa kijiji mtendaji Mastua, akagoma. Tukaendaje kwa mtendaji wa kata Goeti Berema, akagoma.
Sasa samani kidogo dada, samani kidogo. Unataka mheshimiwa wa mkoa afanyeje?
Alitatulie hii tatizo.
Ehe, wewe nenda hivyo ndio mwende moja kwa moja.
Basi akagoma. Baada ya hapo wote walipogomea, tukaelekeza kwenye baraza la kata. Baraza la kata wakamhukumu mama, tukashinda hiyo kesi. Baraza la kata wakampa siku 14 aondoe mali zake zote na yeye atoke, lakini hakuweza kufanya hivyo mpaka leo hii. Mama yangu ni mgonjwa, mama yangu ni kipofu, mama yangu ni mjane. Tunaomba msaada kwa mheshimiwa mkoa.
Sasa mimi niseme tu mbele ya kikao hiki, mara nyingi huwa sijazaliwa kwenye dhuluma, na kwenye dhuluma mimi huwa nina rafu kubwa sana. Nitangaze tu mbele ya kikao hiki kwamba kama huyo mpangaji anajiona kabisa kwamba yeye ndiye mwenye kosa na anaamua kutumia udhaifu wa wengine kuto kujua sheria au kuto kujua mambo ya fedha na kila kitu, ningeliomba kwenye mkutano huu kwamba amwachie huyo bibi nyumba aliyoipanga. Lakini kama kuna sababu nyinginezo tofauti, mkuu wa wilaya ujiridhishe ili mambo mengine yaweze kuendelea. Tatizo pia kubwa lililopo, mtu anaamua kwenda mahakamani akiamini kwamba swala lake likiwa mahakamani basi ya mambo yote yatasimama ili yeye asiweze kutoka kwenye hiyo nyumba. Naomba niseme hivi kwamba kwenye hiyo nyumba, kama ni mpangaji aliyepanga kwenye hiyo nyumba na ni kweli kabisa kwamba anastahili kutoka, wala subiri mahakama, wala subiri mahakama. Kama ningelikuwa ni mimi hapa niko kwenye nyumba yangu, mtu kaniletea jeuri kwenye nyumba yangu pale, hiyo show hajisahau, hajisahau hata siku moja. Na kwa mantiki hiyo, mama uliyesema swala hili, kama tukijiridhisha, atapata show ya dakika moja tu, 1 minute, dakika hii. Kwa sababu pia tumegundua kwenye huu mkoa kuna matatizo makubwa sana pia ya kupeleka mambo mahakamani. Watu wengi wanajaribu kuwafundisha wenzao sheria ambazo hata hazipo, za uongo. Hakuna sheria inayosema ukipanga nyumba sasa ugome kutoka, kajenge ya kwako. Kwa nini upange nyumba ya mtu? Kajenge ya kwako. Kwa hiyo kajambo kadogo tu kako mahakamani. Na hiyo ndio faida ya ninyi kuwa wasomi wengi. Na nawaambieni ukweli, na mambo mengi pia kwenye huu mkoa sitaki pia kuyasema sana, lakini moja ya kitu pia kilichochelewesha sana ni pamoja na kuweka vielimu vingi mbele. Hata pale Bukoba iliwahi kutokea, mbunge anasema hiki, si mwenyekiti wa halmashauri anasema kile, wanakutana, mwisho wa siku maendeleo yanachukuliwa yanakwenda mahali pengine. Mimi siji kushangaa hata siku moja kwamba hata ma airport yaliyojengwa mahali pengine, inawezekana pengine mmojawapo lilipaswa kujengwa Kagera, tukabishana likahamia mahali pengine. Sisemi kwamba ndivyo hivyo, ila nasema inawezekana, kwa sababu siri ndogo tu. Hata kwenye huu uwanja wa Mkajukuti, wakati wameambiwa hebu leteni data tuone fidia ni shilingi ngapi, fidia ya uhalisia ilihama kutoka karibu bilioni 2 hapo ikaenda mpaka bilioni 9. Hata Rais Samia alipoliangalia tulikaratasi lile Akaona huu sio ungwana na watu hawa hawajitambui. Mtu anasema mimi nimeishi Ulaya, mgomba huu kutoa huu mgomba shilingi milioni 2. Kwa hiyo mwisho wa siku maendeleo yanachelewa. Ukienda huko katikati mijini huko, mtu anasema hii nyumba hii mimi ni ya marehemu babangu, hatuwezi kuuza hili pangale hapa, wala hatuwezi kulikodisha, hii ni nyumba ya urithi. Sasa swali, katikati ya mji ni makumbusho au katikati ya mji ni alama ya mji? Tunabaki na dhana za urithi kwamba huu ni urithi. Sikilizeni, mtu kisha kufa, na uzuri nyinyi wa haya wanani, mnathamini sana kifo, mnathamini sana kuzikana, na ndio maana ukienda huko mbali huko unakuta migorofa linaongea peke yake mpaka limekosa uwezo wa kusema huyu ndani ataishi. Mmejenga vizuri fine, lakini pia nataka mimi ni washauri tuanze pia kubadilisha mtazamo kwamba ni afadhali ile nyumba ikawa hata hotel au guest maeneo ya Bunazi Bunazi humo, ukifika unalala hapo kwanza, linachangamsha uchumi kuliko kuwa nyumba ambayo inasubiri lini ufe ili watu waje waseme ah, yule jamaa alijenga kwao. Na wakati inawezekana mnafanya mnasema nataka watu wakifika, nikifa waje waseme kweli nilikujali kijijini. Sasa ukisha kufa basi, si mnanielewa? Kwa nataka tuanze kuwashawishi wenzetu wa diaspora kwamba jamani, naombeni mrudi huku nyumbani, lakini msituwekee miradi isiyoingiza fedha. Tunaomba miradi itakayoingiza fedha na kuajiri Watanzania, ka hospitali, ka zahanati, shamba zuri, ufugaji mzuri, mang'ombe mazuri, kitu chochote kinachoingiza nini? Kinachoingiza uchumi wa wilaya yetu. Kujenga nyumba nzuri fine kabisa, lakini je, baada ya nyumba nini kitaishi? Kwa sababu huwezi kujigawa. Kwa miezi 10 uko Dar es Salaam, kwa siku 5 uko Kanyigo, uko Kiziba. Sasa siku 5 uwekezaji wa bilioni 1. Kwa nini bilioni 1? Kisiwe kitega uchumi, kisiwe kitu ambacho kitaingiza fedha kwa Watanzania. Leo ukijenga hospitali kwa mfano, wenzetu wa Mgana hao wasingekuwepo, watoto wanaosoma hapa hawa wangesoma hapa. Ninyi mnaougua na kutibiwa hapa mngetibiwa wapi? Walioajiriwa hapa wangeajiriwa wapi? Tuige mfano wa Mgana hawa ambao wameajiri watu na sisi wetu tukaajiri watu. Kagera Sugar asingejenga hapa kiwanda chake, asingetengeneza mashamba hapa, watoto wetu wangeajiriwa wapi walioajiriwa pale? Maisha bora kwa watu wengine yangetoka wapi? Kwa hiyo tuanze kubadilisha mindset. Ndio maana nilisema beria sio tu zile za barabarani, beria zingine zipo kwenye ubongo. Kwa hiyo mimi mkuu wa mkoa anapotoa beria za barabarani, na wewe toa za kwenye ubongo.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.